Maikono ngathiĩ gũtirĩ mwana ngatigwo ngĩongithia.
Jaribuni kumkamata Riggy G muone. Si kauli yangu mtazamaji, bali ndiyo mbiu ya mgambo inayotokota kwa sasa.
Wamunyoro akitoka Amerika, watu wa Isiolo ndio watakaribisha yeye. Visit yake ya kwanza akitoka Amerika ni Isiolo.
Anafika anasema hi. God have mercy upon us. Mulisikia nyai ati hi cousin.
Nataka Rais William Ruto asikie hiyo 2 weeks. Vile ndugu yangu amesema 2 weeks. Kama hawezi rekebisha mambo ya Isiolo, 2 weeks ikifika tutakaribisha Wamunyoro Isiolo.
Mliguza mlima.
Isiolo is part of Mount Kenya East. Tana River, Marsabit, sauti yetu ndio pake.
If the former deputy president is not going to record a statement about what he said, then the right thing for him is to we check him in a mental institution for mental assessment.
What are you saying?
Miaka niko nayo sasa, mimi naweza badilika nianze mambo ya uongo.
Yeah? Wacheni sasa tuambie. Wewe Riggy G akikuja, wacheni kuwekana moto hii ya chini chini. Kama nyinyi ni wanaume. Riggy G akifika tu Jomo Kenyatta Airport, hata kama hajashukisha hiyo mguu moja chini. Wekeni yeye pingu.
Kama mtu hapa na shida, mimi kuongea ukweli, alaumu wazazi wangu ambao wamepumzika. Walinizaa na kunilea na kunifundisha kuongeaga ukweli.
If parliament were doing its work, the president would not be in office today. So what these people are saying when they are talking about one term is President Ruto resign. If you are not resigning, parliament, are you listening? Impeach this president and get him out.
Wewe chunga sana. Naona macho imefura, uko na pressure tayari. William Ruto akichaguliwa mara ya pili, tafadhali uanze kutengeneza mazishi yako wewe mwenyewe kwa sababu mimi naona ukikufa.
Mimi ni mzee. Na mimi si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. So nyinyi
sisi wanasiasa ni kama shetani.
Uwe tayari.
Huyu Raila ametuharibia kiongozi wetu.
Unaweza kucheza na manyonyo ya baba, lakini huwezi kucheza na makende ya baba.
Ukiniuliza kama Sifuna, ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today.
Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so naenda pole pole.
Hii nyumba yetu ya ODM ndio imejenga Ruto. Saizi ameshika makende, ameona imejaza mkono.
Kuna mtu anakuja kukata makende hapa.
Kwani William Ruto ako na makende, sisi hatuna makende? Waambie Riggy G waache ujinga na waache ushenzi.
Ulisema hujui kama Rigathi anafikiria ni yako na makende mbili, wengine hawana. Nataka nikwambie, hata kama uko na makende yako ni saizi ya sungura.
Tulieni huyu jamaa.
Ah, wewe naye shida hapo tu. Wazimu.
Hakuna haja ya kutukanana.
Naongea vibaya, niongee vizuri niolewe.
Huyu Kasongo akuwe one term.
Hiyo ni ndoto ya mchana.
Ni nini sasa? Unataka nini?
Haiwezekani.
William Ruto jana umetuma vibaraka yako.
If the former deputy president is not going to record a statement about what he said about Al-Shabaab and the country, then the right thing for him is to we check him in a mental institution for mental assessment.
If we exercise that democratic right and then you go and mess it up the way they are threatening to do, this country will be on fire like it was in 2007.
Na hii kijana ya Kikuyu anasemekana ni bibi ya Ruto.
Ala?
Wachana na Kimani Ichung'wa ni muka wa Ruto. Niĩ ndĩ muka wa Ruto.
Guy, anyway.
You're our cousins. You're our cousins.
You are not our cousin.
Ngoja, ngoja.
Ulisikia nyai?
Those were not your cousins, what are they?
Don't talk about cousins. Keep off family matters. Hii ni mambo ya familia.
I saw the Minister for Interior saying that we should be asked to help in investigations in this matter. We cannot help in any investigations because the Kenya government has not initiated any investigations against William Ruto. The people who have initiated investigations is the American Senate. So if there is need for us to help in investigations, we'll help the American Senate, not the Kenya government.
He has said he has information and he knows and he has an agent who is sitting in meetings with Al-Shabaab. As soon as he lands in Kenya, he must record a statement to tell us exactly which meetings he's doing.
To defeat a president who is looking for his second term, it's usually very difficult.
William Ruto is laughing at you.
Hata ikiwezekana
Tutakuimpeach mara nyingine huko Mount Kenya. Hiyo mtu ya Standard 6 alijaribu kuniambia how to run my office, nikamwambia kwende.
Piga kelele. Piga kelele namna hiyo. Bwe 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 bweka tu.
So he creates problems. He is invited into government and starts eating. And that is why like now he is quiet.
Unajidanganya.
Nyinyi mmetumika vibaya for too long.
Kuna wazee wengine wanazeeka vibaya.
Password sisi ndio tuko nayo.
Nyinyi kazi yenu ni kupiga kura kila mwaka. Mwingine anabeba kura yenu anaenda anauza.
Wametuambia jana ati sisi kama vijana tunyamaze tu kwa sababu wao ndio wako na password ya uongozi Kenya hii.
Si ndio?
I do not regret.
Mimi ningewaomba acha kuniguza.
Kama wanataka kumshika Riggy G.
It's no longer a joke. Who the deputy president, former deputy president is at the moment is no longer a joke.
Mwenye kuleta fujo Kenya ni rafiki yake na ndugu yake.
You are saying one term, one term, one term. So what?
Kwa sababu ndio akishindwa anakataa matokeo. Sasa kazi ya rais ni kidogo sana. Ni akae na huyu ndugu yake, wakunywe uji, akule samaki, amuulize wewe, ukishindwa utakubali ama utatoa fujo?
The Kenyans who will decide the term.
My place there in the mountain, hiyo nimefunga na kifunguo nikawachia Justin Muturi akae naye.
Wachunge password, sisi ndio tuko nayo.
Mimi hiyo password sitaki.
Tunataka kila kiongozi ambaye amechaguliwa muanze kupanga mambo ya wananchi, sio kupanga mambo yenu.
Nani ana password?
Utakuta hiyo password ni 04.
Allah.
Hiyo password ni anaturingia nayo.
Password ya leadership iko na Raila Amolo Odinga, password iko na Musalia Mudavadi, password iko na William Samoei Ruto.
Sasa we nyamaza, hujatajwa.
Lakini mzee Atwoli, kama hiyo password ulimnyima Weta, ukanyima Mudavadi password, umenyima Kalonzo, umenyima mpaka shemeji yako Mheshimiwa Raila Odinga. Wameng'ang'ana kutafuta njia ya kuingia State House. Atwoli kumbe yako na password na amenyamaza tu.
Tunaweza sema Kasongo aleta pay bill, tumchangie pesa ya 5 years atoke. Tunataka kufanya vitu zingine.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele, ataona kilichomtoa kanga manyoya.
I've seen that fellow called Soprano issuing a lot of threats every day. Oh, mimi ni fire, mimi ni noma.
Eh? Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire.
I want to tell Soprano to take time to read Wole Soyinka. In one of his greatest works, he says, a tiger does not proclaim its tigritude, it pounces.
Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu?
Alishindwa kuwa deputy president, hakumaliza hata half term. Alafu anakuja kutuambia sijui one, sijui what term. Yeye mwenyewe angemaliza half term.
Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu?
Every day they discuss me in parliament for 2 hours and say they will arrest me. I just move on. I am not a leader who buys fear.